Amesha kanitoa kwenye matakataka kaniweka hapa juu. Tamtaja mara 73 na nilikuwa nataka niwe namtaja mara 110, lakini mke wangu Mama Ruby amekuwa na bifu sana na mimi. Leo kwa mara ya kwanza niko na mtoto wangu wa kwanza. Levo tu hapo watu hawakuone. Unajua watu hawakujui. Wakisikia Baba Levo wanaona eti ni jina la swali. Levo si huyu. Sogea hapa, panda hapa juu. Ni Toro. Vipi? Uko poa? Umepata wani ya ngapi ndugu yangu?
Ya sita.
Wani ya sita. Kwa kunidanganya matokeo mwewe utapiga simu shule. Mimi sio mjinga kama unavyofikiria.
Piga.
Ndoto yako ilikuwa nani ndugu yangu?
Pilot. Pilot.
Anajua bei ya pilot huyu. Unaletea ujinga. Utakuwa mwalimu, fundisha hapa ni chuo cha walimu ni bure. Pilot, nimeulizia ada. Pilot mdogo wangu nimeulizia ada. Dola 70,000, dola 100,000, labda kama Diamond atanisaidia, lakini hivi hivi
Tuambie hao wanaokuja kuchekesha Baba Levo kawapiga benki. Yaani jukwaa watu wengi wanacheka na Baba Levo sana kama
utasoma hapa ualimu kama Oscar. Oscar alisoma ualimu. Ukiwa na 700,000 unamaliza chuo. Siwezi hata UD sikupeleki mdogo wangu. Sitaki. Nataka nikwambie, badilisha hiyo ndoto. Badilisha ndoto kwa sababu ni ndoto ambayo unaota ambayo haiwezi kukamilika. Kalia unaota eti itakuwa pilot, umuendeshe nani? Kaa kule na mwanya wako kama mlango wa njiwa. Huwa ananitia stress sana huyu. Kila nikimuuliza jibu lake ni hilo hilo, ubadilishwe. Tangu yuko la nne nitakuwa pilot. Una baba yako anafanya kazi gani? Baba yako ni chawa. Hivi unajua hana akili. Ukiendelea na hiyo ndoto na kuachisha shule. Tuone utakuwaje pilot hujasoma. Unaacha ujinga. Mama Ruby. Unasikia huyo? Na wewe ndio mmekaa mnashauriana hapa. Mwambie babako wewe pilot anapata hela nyingi anacheza kamari. Sitaki. Shakwambia ndugu yangu. Ole nyono, we are good, ni familia yangu, ndio mtoto wangu wa kwanza. Mungu alimsaidia. Kuna siku moja eti nikanipia kibezi. Mzee, itabidi nianze kuchukua percent kwa sababu unaitwa Baba Levo, kuna jina langu. Sasa hivi naitwa Baba Ruby. Jinga mkubwa. Unaona kama vile mikao utazeze. Mke wangu aitwe Mama Ruby, mimi niitwe Baba Levo, vinaenda naje? Nahamia kwa mtoto mdogo na mtoto mwingine wa mwisho anaitwa Platinum, au nijiite Baba Platinum. Niwe baba yake na Diamond. Nijigeuze. Nikipata hela najiita Baba Platinum. Diamond sasa, wewe si ulikuwa unasema ni mimi ni mtoto wangu mimi? Sasa hivi nina hela. Mimi ndo baba yako. Unamgeuka, unajua ukishapata hela. Okay. Anayefuata hapa kwenye stage kwa mara nyingine tulisema leo hapa tunataka tuwaonyeshe watu kwamba sisi stage ya kuchekesha tunaweza tukaichekesha mpaka saa 9. Wanasema watu wakifika saa 7 hawacheki tena. Hapa mpaka saa 9 kicheko kitakuwa kiko level ya juu vile vile. Hili ni jukwaa kubwa la Seven Comedy. Mwezi wa kwanza tunawaletea show. Baada ya unalipa ada, ukimaliza kulipa ada, amesha kanitoa kwenye matakataka kaniweka hapa juu. Tamtaja mara 73 na nilikuwa nataka niwe namtaja mara 110, lakini mke wangu Mama Ruby amekuwa na bifu sana na mimi. Leo kwa mara ya kwanza niko na mtoto wangu wa kwanza. Levo tu hapo watu hawakuone. Unajua watu hawakujui. Wakisikia Baba Levo wanaona eti ni jina la swali. Levo si huyu. Sogea hapa, panda hapa juu. Ni Toro. Vipi? Uko poa? Umepata wani ya ngapi ndugu yangu?
Ya sita.
Wani ya sita. Kwa kunidanganya matokeo mwewe utapiga simu shule. Mimi sio mjinga kama unavyofikiria.
Piga.
Ndoto yako ilikuwa nani ndugu yangu?
Pilot. Pilot.
Anajua bei ya pilot huyu. Unaletea ujinga. Utakuwa mwalimu, fundisha hapa ni chuo cha walimu ni bure. Pilot, nimeulizia ada. Pilot mdogo wangu nimeulizia ada. Dola 70,000, dola 100,000, labda kama Diamond atanisaidia, lakini hivi hivi
Tuambie hao wanaokuja kuchekesha Baba Levo kawapiga benki. Yaani jukwaa watu wengi wanacheka na Baba Levo sana kama
utasoma hapa ualimu kama Oscar. Oscar alisoma ualimu. Ukiwa na 700,000 unamaliza chuo.
Siwezi hata UD sikupeleki mdogo wangu. Sitaki. Nataka nikwambie, badilisha hiyo ndoto. Badilisha ndoto kwa sababu ni ndoto ambayo unaota ambayo haiwezi kukamilika. Kalia unaota eti itakuwa pilot, umuendeshe nani? Kaa kule na mwanya wako kama mlango wa njiwa. Huwa ananitia stress sana huyu. Kila nikimuuliza jibu lake ni hilo hilo, ubadilishwe. Tangu yuko la nne nitakuwa pilot. Kuna baba yako anafanya kazi gani? Baba yako ni chawa. Lakini unajua hana akili. Ukiendelea na hiyo ndoto na kuachisha shule. Tuone utakuwaje pilot hujasoma. Acha ujinga. Mama Ruby. Unasikia huyo? Na wewe ndio mmekaa mnashauriana hapa. Mwambie babako wewe pilot anapata hela nyingi anacheza kamari. Sitaki. Shakwambia ndugu yangu. All in all, we are good, ni familia yangu, ndio mtoto wangu wa kwanza. Mungu alimsaidia. Kuna siku moja eti nikalipia kibezi. Mzee, itabidi nianze kuchukua percent kwa sababu unaitwa Baba Levo, kuna jina langu. Sasa hivi naitwa Baba Ruby. Jinga mkubwa. Unaona kama vile mikao utazeze. Mke wangu aitwe Mama Ruby, mimi niitwe Baba Levo, vinaenda naje? Nahamia kwa mtoto mdogo na mtoto mwingine wa mwisho anaitwa Platinum, au nijiite Baba Platinum, niwe baba yake na Diamond. Nijigeuze. Nikipata hela najiita Baba Platinum. Diamond sasa, wewe si ulikuwa unasema ni mimi ni mtoto wangu mimi? Ah, sasa hivi nina hela, mimi ndo baba yako. Unamgeuka, unajua ukishapata hela. Okay. Anayefuata hapa kwenye stage kwa mara nyingine tulisema leo hapa tunataka tuwaonyeshe watu kwamba sisi stage ya kuchekesha tunaweza tukaichekesha mpaka saa 9. Wanasema watu wakifika saa 7 hawacheki tena. Hapa mpaka saa 9 kicheko kitakuwa kiko level ya juu vile vile. Hili ni jukwaa kubwa la Seven Comedy. Mwezi wa kwanza tunawaletea show. Baada ya unalipa ada, ukimaliza kulipa utawala wote uliopita sikufanya chochote katika maisha yangu. Nataka niwaambie ukweli. Utawala wa Mama Samia ndio nimefanikiwa kujenga gorofa. Najenga gorofa 3. Kuna mtu mwingine amesema, oh, na mimi na gorofa lina lifti, gorofa yangu lina lifti. Nakwambia ukweli, juzi nimepewa nondo na GSM, nimelia pale. Wakina Ally Kamwe wanazuia, nikasema wewe Ally Kamwe, wewe umeajiriwa Yanga, mimi nakuona unataka kunizuia kwa GSM. GSM kanipa nondo. Nashukuru sana mzee GSM, Mungu akujalie. Waarabu wanakuwa hawakuwa na roho za hivyo, lakini wewe Mungu amekujalia roho nyeupe kama sura yako. Umenipa nondo za milioni 35, nashukuru sana. Gorofa linaendelea. Utawala wote uliopita sikufanya chochote katika maisha yangu. Nataka niwaambie ukweli. Utawala wa Mama Samia ndio nimefanikiwa kujenga gorofa. Najenga gorofa 3. Kuna mtu mwingine amesema, oh, na mimi na gorofa lina lifti, gorofa yangu lina lifti. Nakwambia ukweli, juzi nimepewa nondo na GSM, nimelia pale. Wakina Ally Kamwe wanazuia, nikasema wewe Ally Kamwe, wewe umeajiriwa Yanga, mimi nakuona unataka kunizuia kwa GSM. GSM kanipa nondo. Nashukuru sana mzee GSM, Mungu akujalie. Waarabu wanakuwa hawakuwa na roho za hivyo, lakini wewe Mungu amekujalia roho nyeupe kama sura yako. Umenipa nondo za milioni 35, nashukuru sana. Gorofa linaendelea.